Imeanza chini kabisa, kwa maana ya kutoka kwenye mitaa na vijiji vyetu, ikawasilishwa kwenye kamati za maendeleo za kata. Kamati za maendeleo za kata zikawasilisha mapendekezo yao halmashauri, lakini kama halmashauri tumekaa kwenye kamati mbalimbali za kudumu, na kila kamati ikajadili mambo yanayohusu kamati yake, kisha majadiliano na mapendekezo yale yakajumuishwa kwenye kamati ya fedha ambayo ilijumuisha pia masuala ya kiutawala. Lakini tumekwenda kwenye party caucus, tumepata wasaa mzuri wa kujadili na kushauriana, na mwisho wa leo tumeletewa kitabu hichi mbele ya baraza hili tukufu, ili pia tuangalie, tujadili, tushauriane, na mwisho wa siku tupitishe bajeti. Ninaamini bajeti hii itakidhi kwa namna ambavyo imepita kwenye mikono mingi, lakini wataalamu wetu pia wametengeneza kwa kuzingatia mambo mbalimbali, ikiwemo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio ilionadiwa na kutengeneza serikali hii. Kwa hiyo yale yote yaliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi yameingia kwenye bajeti hii.
Wa halmashauri kwa mwaka wa fedha 22/23 yanawasilishwa kwenye mkutano wa bajeti leo ili yaweze kupata ridhaa kwa ajili ya hatua za mbele zaidi. Kwa mwaka 2022/23 halmashauri inatarajia kutumia jumla ya bilioni 41 milioni 228 884,757 na senti 87. Katika fedha hizi matumizi ya kawaida ni bilioni 5.8, ambapo katika matumizi haya ya kawaida mapato kutokana na vyanzo vyetu vya ndani yatachangia bilioni 3 milioni 55 442 na 200 na senti 44. Ruzuku ya serikali kuu katika matumizi ya kawaida yatachangia bilioni 2 milioni 785 767 elfu 449 na senti 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, mishahara kwa ujumla itatumia bilioni 28 milioni 98 14,832 na miradi ya maendeleo itatumia shilingi bilioni 7 milioni 289 660 225 na senti 65. Katika fedha hizi za miradi ya maendeleo, mapato ya ndani yatachangia bilioni 1 milioni 914 628 133 na senti 63. Ruzuku kutoka serikali kuu ni shilingi bilioni 5 milioni 375 32 elfu na 92. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali linalochanganua matumizi mengine na miradi ya maendeleo linaonekana hapo chini, ambalo linaonyesha mapato ya ndani na mapato ya ruzuku ya serikali kuu, linaenda mpaka ukurasa wa 46. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia ukurasa wa 87 mpaka 98 ni makisio ya vyanzo vyetu vya mapato ya ndani yanayoonyesha jinsi tutakavyokusanya kufikia makusanyo ambayo yataenda kuwezesha shughuli zote za uendeshaji wa halmashauri na miradi ya maendeleo.
Nianze, huu ulikuwa ni muhtasari kidogo mwaka wa fedha 2022 na 2023 yaliyowasilishwa kwenye mkutano wa bajeti wa halmashauri tarehe 26, 27, 26, 27. Nazungumzia leo tarehe 27 ya mapendekezo ya 22 23. Mwaka wa 22 23 halmashauri inatarajia kutumia bilioni 41 milioni 228 884 757 na senti 87, ambapo matumizi ya kawaida itakuwa ni bilioni 5 milioni 841 209 700 na senti 24. Mapato ya ndani bilioni 3 na 55 442 200 na senti 44. Ruzuku ya serikali kuu na matumizi mengine bilioni 2 milioni 785 767 449 na senti 80, na mishahara bilioni 28 na 98 na 14 832. Miradi ya maendeleo itatumia jumla ya bilioni 7 milioni 289 660 225 na senti 63, ambapo mapato ya ndani itakuwa bilioni 1 914 628 133 na senti 63, na ruzuku ni shilingi bilioni 5 75 na 32 na 92 kama jedwali linavyoonyesha.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Singida Mjini, Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Singida Mjini, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo, waandishi wa habari, DJ wetu, mabibi na mabwana. Chukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmetoa ushirikiano mkubwa wakati wa kikao hichi. Kama ambavyo tumesema kuanzia mwanzo, mchakato huu umeanza mbali, lakini mara nyingi katika maeneo yote mwahusisheni waheshimiwa madiwani mkishirikiana na wataalamu, na nashukuru mpaka kufikia hatua hii ni mchango mkubwa kutoka kwenu na wataalamu wetu. Nawashukuru sana kwa juhudi zenu na ushirikiano wenu. Leo tumepitisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2022/23. Haya ni mapendekezo, bado yatakwenda kwenye hatua mbalimbali, hatimaye yataidhinishwa na Bunge.